Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Papa Francis ausia ustahamilivu wa kidini alipokutana na viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo katika siku ya pili ya ziara yake nchini Kenya. Wakati Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron akiwa katika mikakati ya kutafuta njia za kukabiliana na IS, Rais wa Ufaransa azuru Moscow leo kushauriana na Rais wa Urusi jinsi ya kukabiliana na wapiganaji wa IS nchini Syria. Tunaangazia pia ndoa za utotoni na kadhia yake katika eneo la Afrika Mashariki. Ni itikadi kali za utamaduni ama udhalilishaji wa watoto wa kike?
Na katika michezo baadaye, mipango kwa Drogba kurejea Chelsea katika siku za usoni. Ameambia BBC tayari makubaliano yalishafanyika arejee Stamford Bridge baadaye kwa jukumu kubwa, labda hata kinara.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Papa Francis anaendelea na ziara yake rasmi ya kwanza barani Afrika na amefanya misa katika chuo kikuu cha Nairobi. Pia amekutana na viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo nchini Kenya. Wakati wa mkutano huo, Papa alieleza kuwa majadiliano baina ya dini mbalimbali zina changamoto zake, lakini ni muhimu. Na sasa tunaungana na mwandishi wetu aliye mjini Nairobi, Ann Soi, kutueleza zaidi. Ann.
Naam, imekuwa siku yenye shughuli nyingi sana kwa Papa Francis hapa nchini Kenya. Amekuwa na mikutano nyingi kutoka mapema asubuhi ambapo alikutana na viongozi tofauti wa dini tofauti na kuzungumzia masuala ya ugaidi na jinsi wao wanafaa kuwa katika mstari wa mbele kupambana na suala hilo. Na pia amekuwa na mkutano mwingine katika Umoja wa Mataifa makao makuu yake hapa Nairobi, akizungumzia umuhimu wa kuhifadhi mandhari. Lakini mapema leo watu walijaa hapa jijini Nairobi wakivumilia katika mvua na baridi wakisubiri kumsikiza Papa. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Kulikuwa na mbwembwe nyingi kumkaribisha Papa Francis licha ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha na ulinzi mkali ambao ulisababisha wengi kushindwa kuhudhuria misa katika chuo kikuu cha Nairobi. Maelfu walijitokeza kusikiza hotuba yake Papa na wengine wengi zaidi katika uwanja wa kitaifa karibu na chuo kikuu.
Nashukuru sana sababu ni mara ya kwanza Pope kuwahi nchi ya Afrika na Kenya. Na nashukuru kwa amekuja wakati mwafaka, wakati Kenya tunakumbana na mambo mengi ambayo kweli ni ufisadi nini. Labda kukuja kwake itakuwa ni nafuu kwa ajili ya nchi yetu, kuponya nchi yetu kwa wanasiasa na sisi kwa jumla ya Kenya.
Hii ndiyo ziara ya kwanza ya Papa huyu barani Afrika na Kenya ni ya kwanza tu kati ya nchi tatu alizopangiwa kuzuru, ikiwemo Uganda na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Alipokewa na Rais Uhuru Kenyatta na kisha kuhutubia taifa moja kwa moja kutoka kwa ikulu ya rais.
All men and women.
Watu wote wake kwa waume wanatolewa wito wajitolee katika kuleta maridhiano na amani.
Na hii ikawa mada iliyotawala mikutano yake yote na viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali. Aligusia mashambulio yaliyofanywa na kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab nchini Kenya dhidi ya jumba la maduka la Westgate na hata chuo kikuu cha Garissa, na kuwasihi watu kutotumia dini kusambaza chuki na uhasama. Katika misa yake ya leo ameangazia suala la maadili katika jamii kuambatana na mafunzo ambayo makasisi wengi wa kanisa hilo wamekuwa wakizungumzia, na pia akagusia suala la ufisadi.
Ni taarifa yake Ann Soi akiwa mjini Nairobi nchini Kenya. Na kama tulivyosikia katika taarifa hiyo, miongoni mwa masuala yaliyogusia Papa katika hotuba yake ni kuwepo ushirikiano wa kidini kati ya dini mbalimbali na hata madhehebu mbalimbali. Na sasa hivi tunaungana na mchambuzi wa masuala ya dini nchini Kenya, Dr. Sheikh Hassan Kinyua akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Dr. Sheikh Hassan. Mnaweza kama alivyotoa ushauri Papa, viongozi wa dini mkakaa meza moja wa dini mbalimbali mkashauriana kweli na kushirikiana?
Asante sana. Bila shaka hotuba yake Papa bila shaka imekuwa ni ya kusisimua sana, Na kwa hakika tutaweza kufuata jambo hilo, na nafikiri karibuni tutaweza kuendelea kushikana kama tulivyokuwa tukishikana zamani, watu wa dini tofauti, Waislamu na sio Waislamu, Wakristo na Wakristo, ili tupate kuona tunatimiza yale ambayo kwamba wasia ambao kama tupatia Papa.
Lakini kama viongozi, mnapoambiwa labda mhakikishe kwamba watu hawapotoki wala kuingia katika itikadi kali kama tunavyoshuhudia kwa sasa, mna ushawishi wowote kwa waumini wenu?
Kwa hakika ushawishi uko, lakini kitu ambacho kwamba itabidi sisi viongozi wa kidini tufanye ni kubadili mbinu ambazo kwamba tunazitumia, kwa sababu sisi tunazungumza sana katika misikiti na katika makanisa, lakini unakuta wale ndugu zetu wengine ambao kwamba wanawashawishi vijana wetu wako katika mitandao. Kwa hiyo na vijana wengi siku hizi wako katika mitandao, kwa hivyo wakiwa ndani ya mitandao wanapotea. Kwa hivyo inabidi sisi pia tuingie katika mitandao ili tupate kuongoza vijana wetu.
Unadhani hiyo ni rahisi kiasi gani ili kurekebisha hiyo hali?
Kwa hakika si rahisi sana, lakini kwa muda fulani tumekuwa tukijaribu kufanya na tumeweza kuhakikisha takriban na walimu wote wa kidini katika nchi yetu ya Kenya na mashehe wako katika mitandao, na tumejaribu sana. Kwa hakika tumejaribu na bado tuwazidi kuendelea kujaribu.
Kwa sasa unaweza kusema kuwa dini hizi zinatofautiana katika masuala mengi. Mnadhani mnaweza kuaminiana kweli, au kila mmoja ana kidogo anakuwa na wasiwasi na mwenziwe kutokana na maadili labda tofauti na mfumo tofauti?
Ukweli wa mambo ni kuwa tumekuwa tukijaribu sana kuweza kumaliza mambo kama haya katika jamii, lakini unakuta kuna dini kadhaa ambazo kwamba haziaminiani. Kwa mfano unakuta juzi juzi tu tuliweza sisi kama Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya kuweza kutembea Kenya mzima kuzungumza na vijana kuacha mambo ya uchochezi na vile vile kuwa na itikadi kali, lakini ukakuta wakati huo huo makanisa yaliweza kutupiga vita, wanasema sisi hatuna ikhlasi katika mambo kama tunafanya. Kwa hivyo unakuta bado wana wasiwasi, wanaona kama kwamba tunawacheza shere. Hili ndio jambo kwamba linaleta mushkili katika jamii.
Shukran sana. Ni Dr. Sheikh Hassan Kinyuya akiwa katika studio zetu za Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Urusi inasema itaongeza vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Uturuki kwa kudungua ndege yake ya kivita siku ya Jumanne.
Правительству поручено выработать систему мер реагирования на акт агрессии в экономической и гуманитарной
Waziri Mkuu wa Urusi amesema kuwa miradi ya uwekezaji, uchukuzi na utalii itatatizika na miradi mingine ya kuwekeza huenda ikafutiliwa mbali. Ofisi ya utalii imesema kuwa watalii kutoka Urusi nao hawataruhusiwa kwenda Uturuki kwa muda, hatua ambayo itaipotezea Uturuki mabilioni ya dola. Watumishi 20 wa umma nchini Tanzania walizuiliwa jela kwa kipindi cha saa 6 kwa kosa la kwenda kazini wakiwa wamechelewa. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda aliamuru watu hao wakamatwe walipochelewa kufika eneo la kazi kwa muda wa saa 3. Watu wasiopungua 16 wameuawa katika shambulio lililofanywa na kundi la kigaidi la Boko Haram katika kijiji kimoja huko Niger. Mashambulio hayo yalifanyika usiku katika eneo la Difa ambako serikali ilitangaza hali ya hatari. Rais wa Ufaransa Francois Hollande amefanya ziara mjini Moscow leo kushauriana na Rais wa Urusi Vladimir Putin namna nchi zao zitaweza kupambana na wapiganaji wa IS nchini Syria. Tangu IS kudai waliiangusha ndege ya abiria ya Urusi na vilevile kuwashambulia wakazi wa Paris, mataifa hayo mawili yanapambana na adui huyo mmoja. Hayo yakiendelea, Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron naye amelielezea bunge umuhimu wa nchi yake kufanya mashambulio ya anga dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu nchini Syria. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Maelezo ya kutetea vita mkono wa kulia. Waziri mkuu akiondoka afisi yake ya Downing Street akiwa na nia kulishawishi bunge kuunga mkono mashambulio ya angani nchini Syria. Hii ni mara ya pili kwa waziri mkuu kutoa mwito huu. Miaka miwili iliyopita, bunge lilikataa kumshambulia Bashar al-Assad. Sasa David Cameron anataka kuulenga upande wa pili, ISIS.
In the last 12 months, our police and security services have disrupted no fewer than 7 terrorist plots to attack the UK, every one of which was either linked to ISIL or inspired by their propaganda.
Katika kipindi cha miezi 12 iliyopita, polisi na vyombo vyetu vya usalama vimefichua njama zisizopungua 7 za magaidi kuishambulia Uingereza. Kila shambulio lilihusishwa na ISIL
au kuchagizwa na propaganda yao.
Aliendelea kueleza kwa vipengele 7 kuhusu mbinu, uhalali na ugumu wa kuishambulia IS nchini Syria. Alisema kimaadili Uingereza ina jukumu la kuyasaidia mataifa marafiki. Alipata kuungwa mkono na baadhi ya wakongwe katika chama cha Conservative. Baadhi ya wajumbe wa upinzani wa chama cha Labour pia walimuunga mkono.
Tutasema nini kuhusu uamuzi wetu ikiwa tutashindwa kupitia Umoja wa Mataifa?
Upande mwingine wa meza alikuwa ni kiongozi wa Labour ambaye siku zote anapinga mashambulio hayo.
All that ISIL stands for and does is contrary to everything those of us on these benches have struggled for over many generations.
Kile kinachofanya ISIL ni kinyume na kile wengi hapa wamekuwa wakitetea katika vizazi vingi. Hakuna shaka kwamba hiyo ni tisho kwa watu wetu.
There is no doubt that it poses a threat to our own people.
Swali hapa ni je, ikiwa Uingereza itapiga mabomu kuanzia Iraq hadi Syria, hilo litapunguza au kuongeza tisho hili?
The question must now be whether extending the UK bombing from Iraq to Syria is likely to reduce or increase that threat.
Mauaji ya Paris bado yamo katika kumbukumbu za wengi, lakini David Cameron hataamua shughuli ya kuamua swala hili kwa kupiga kura hadi atakapofahamu ana idadi ya kutosha ya wabunge wanaomuunga mkono. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Akiendelea na ziara yake barani Afrika, Papa Francis ausia ustahimilivu wa kidini alipokutana na viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo katika siku ya pili nchini Kenya. Mapema leo, maelfu ya watu wamehudhuria misa maalum mjini Nairobi. Rais wa Ufaransa Francois Hollande amefanya ziara mjini Moscow leo kushauriana na Rais Putin juu ya namna nchi zao zitaweza kupambana na wapiganaji wa IS nchini Syria. Na Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron amelielezea bunge la Uingereza umuhimu wa nchi yake kufanya mashambulio ya anga dhidi ya wapiganaji wa IS nchini Syria. Kwa nini ndoa za utotoni bado ni changamoto Afrika? Baada ya miaka mingi ya miradi ya kukabiliana nayo, bado idadi ya ndoa hizi haipungui kama inavyotarajiwa. Muungano wa Afrika umeanza leo mkutano wake wa wiki nzima mjini Lusaka, Zambia, kutafuta suluhisho la tatizo hilo. Unataka iwe sheria kwa nchi zote barani Afrika ndoa zifanyike wakati wasichana wamefikia umri wa miaka 18. Mathalan, nchini Uganda, takwimu za serikali zinasema asilimia 40 ya wasichana wanaolewa kabla hawajafika miaka 18. Kaskazini mwa Uganda idadi yao ni kubwa zaidi, kama mwandishi wetu Siraj Kalyango anavyoarifu kutoka Kampala.
Kwa familia za vijijini kama hii hapa, ndoa za utotoni ni kawaida. Hapa ni kaskazini mwa Uganda, asilimia 55 ya wasichana wanaolewa kabla hawajafika miaka 18.
12 ma dano
Prose Aya mwenye umri wa miaka 26 anasuka nywele za dadake Christine Atim. Wote waliolewa walipofika miaka 14, lakini wamerejea nyumbani baada ya kuachana na waume zao. Ndugu hawa wanasema kuwa na mume iliwapa ulinzi wakati wa vita vya miaka ya karibuni katika eneo hili la kaskazini mwa Uganda.
So ka icito i gangi ma pud itidi, moko tammi i ot bedo tek.
Unapoolewa na umri mdogo, inakuwa vigumu kufanya maamuzi, na wakati unapopata watoto, mume anakuona tayari umeshazeeka na anakutelekeza.
Ka dok ka icito i gangi ma pud itidi, tekke dong inywal, laco dong neno in dong itegio, wekio.
Ukishika mimba, kujifungua inakuwa vigumu kwa sababu nyonga zako ni ndogo.
Ki dong tekke dong igamo ii, nywal bedo tek pien nongo pyeri pud ding.
Christine ana miaka 42 na ana watoto 8.
Mic.
Wawili kati yao ni wasichana ambao walipofika miaka 10 na ushei tu waliolewa.
Moja wa changamoto kubwa ni kuona watoto wakizaa wakingali mapema, hilo linaweza kuendelea, kwani familia nyingi ni maskini mno kuweza kupeleka watoto wao shuleni, na hivyo wanaona kwamba kuolewa ni njia moja ya kuweza kujikwamua kutoka katika hali hiyo.
Mkutano huu wa hadhara ni mfano tu wa miradi na mbinu zinazochukuliwa kukabiliana na changamoto hii. Serikali ya Uganda pia imeanzisha mpango wa elimu ya bure kwa shule za msingi na sekondari kuwafanya wasichana na wavulana wabakie masomoni shuleni, lakini baadhi ya wazazi wanalalamika kuwa bado wanalipia vifaa kadhaa vya shule kama vitabu na madaftari. Wanasema hawawezi kumudu. Wale wanaofanya kazi ya kukomesha ndoa za utotoni wanaamini juhudi zaidi zinahitajika kubadili mitazamo potofu katika jamii.
Umaskini ni kisingizio tu. Tuna wazazi maskini ambao wamefanikiwa kupeleka watoto wao shuleni. Tunachohitaji ni kuwa na mtazamo chanya kuhusu elimu kwa mtoto wa kike ili kwamba wasichana wasiishie kuolewa.
Inaonyesha ni vita ngumu kubadili mitazamo potofu na suala kubwa la umaskini katika baadhi ya jamii. Ndio sababu zinazotumiwa na jamii za kuendelea kuwa na idadi kubwa ya ndoa za utotoni. Siraje Kalyango, BBC, Gulu, kaskazini mwa Uganda.
Na sasa tuelekee nchini Morocco ambako mwezi huu inafungua kiwanda chake kinachoweza kutoa nishati kwa kutumia nguvu za jua na kuwezesha kutoa umeme wakati wa giza. Hutumia jua wakati wa mchana ili kuyeyusha chumvi, na chumvi hiyo iliyoyeyushwa hubaki na ujoto wake kwa saa 3 nzima. Hivyo kiwanda hicho hukidhi mahitaji ya watu kwa kutumia umeme kwa kupikia na kuwasha taa wakati wa usiku. Hii ni juhudi ya Morocco katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Mji wa kale wa Ouarzazate ulio mashariki mwa Morocco utakuwa unaendeshwa kwa kutumia teknolojia mpya itakayowezesha watu kutumia nishati inayotokana na jua wakati wa giza. Kiko mbali sana na mji, ni kiwanda kikubwa na kinavutia, hutoa nishati mbadala kwa kiwango kikubwa sana. Angalia mistari hiyo ya vioo vilivyopangwa vikapangika, ambavyo hunasa jua kali la jangwa la Sahara. Kiwanda hiki kitawapa nishati mabilioni ya watu. Kazi itakuwa ikiendelea hapa kwa miaka kadhaa. Lakini je, hufanya kazi vipi? Wakati wa mchana vioo hivyo huvuta nguvu ya jua, inaitwa nishati ya kulimbikiza. Kila kioo kinalenga mionzi ya jua ili kutia joto bomba lililo katikati. Mafuta yaliyo ndani ya bomba hilo hupata ujoto wake unaofikia kiwango cha digrii 400 Celsius. Halafu tena mafuta haya husafirishwa na kuletwa katika kiwanda hiki ili kutengeneza umeme. Lakini je, kiwanda hiki hutengeneza vipi nishati baada ya jua kukuchwa?
Unachoona hapa ni pipa ambalo tunahifadhi chumvi. Hii chumvi ya kawaida inayotumika nyumbani. Wakati wa mchana tunaipasha moto chumvi hiyo ipate kubaki na ujoto wake ambao utawezesha kutoa umeme wakati jua linapotoka. Huu ni uvumbuzi mkubwa sana. Tunaweza kuhifadhi nishati kwa muda kama saa 3 hivi.
Kuhifadhi nishati mbadala ni kitu muhimu sana, na mataifa maskini yanataka msaada kutoka mataifa tajiri ili kupata teknolojia kama hii wakati wa mkutano huo wa mabadiliko ya hali ya hewa utakaofanyika mjini Paris. Suluma Kasim, BBC.
Tutakaporejea baada ya muda mfupi, Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Miongoni mwa mengine, sare ya jana usiku ya waacha Manchester United pabaya licha ya wao kuhodhi mchezo. Wana kazi ngumu kufika hatua ya mtoano ubingwa wa Ulaya.
Shiriki kuchagua mwanasoka bora Afrika wa tuzo ya BBC mwaka huu. Piga kura katika bbc.com/African Football au kwa simu ya mkononi. Nambari ni alama ya kujumlisha 447786202008. Tuma nambari 1 kumchagua Pierre-Emerick Aubameyang, 2 kumchagua Andre Ayew, 3 ikiwa unamchagua Yasin Brahimi, nambari 4 kumchagua Sadio Mane na 5 kumchagua Yaya Toure. Mwanasoka bora Afrika, tuzo ya BBC mwaka 2015.
Na ukumbuke zimebaki siku 4 tu kupiga kura kumchagua mwanasoka bora. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Ndiyo Zuhura, Paris Saint-Germain, Juventus, Atletico Madrid na Benfica ndizo timu za hivi karibuni kufuzu hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa wa Ulaya. Lakini matumaini ya Manchester United kuingia hatua hiyo ya mtoano yamepwaya baada ya kutoka sare bila kufungana na PSV Eindhoven jana usiku. Licha ya kuhodhi mchezo, Man U walishindwa kabisa kupata magoli. Shuti la Jesse Lingard liligonga besela. Ili kuweza kufuzu sasa itabidi Manchester United wawafunge Wolfsburg wanaoongoza kundi hilo la B ugenini katika majuma mawili. Bila hivyo PSV watasonga mbele ikiwa watawashinda CSKA Moscow. Kwingineko jana usiku, Zlatan Ibrahimovic alikuwa miongoni mwa wafungaji Paris Saint-Germain ikiwazaba Malmo tena 5-0. Nao Real Madrid wakajitahidi kuondoka na ushindi wa 4-3 dhidi ya Shakhtar. Walikuwa wanaongoza 4-0.
Aliyekuwa mshambuliaji matata wa Chelsea Didier Drogba ameambia BBC kwamba ameshafanya makubaliano na klabu hiyo arejee katika siku za usoni kuchukua jukumu la uongozi, pengine hata kazi kubwa ya meneja. Akizungumza hapa London, Drogba mwenye umri wa miaka 37 na ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Montreal Impact ya Canada katika ligi kuu ya Marekani, pia anamuunga mkono meneja Jose Mourinho anayekabiliwa na shinikizo.
Ah, il l'est toujours. S'il est encore là, je pense qu'il l'est toujours.
Ndiyo, Mourinho ndiye mtu anayefaa kwa Chelsea.
Parce que le président estime qu'il est encore dans la situation et je pense que les joueurs croient en lui.
Kama klabu haijamwondoa, basi ina maana rais wa klabu anaamini ndiye meneja anayetakiwa katika hali hiyo.
Donc il est là et il fait son maximum pour changer la situation.
Nadhani wachezaji pia wana imani naye na anafanya juhudi zote kuimarisha mambo.
Non, vous savez, il y a beaucoup de rôles qu'on peut avoir dans un club, pas simplement entraîneur.
Kuna mambo mengi unaweza kuifanyia klabu, sio tu kama meneja. Lakini nadhani wakati mmoja ningetaka kuchukua jukumu la kurejesha kwa klabu manufaa niliyopata huko.
Mais c'est vrai qu'à un moment donné, j'espère pouvoir redonner à ce club ce qu'il m'a donné.
Kuhusu hilo, tumeshazungumza na wakurugenzi wa klabu na tukakubaliana.
Et sur ça, on est d'accord avec les dirigeants. Pourquoi pas manager?
Naweza nikawa meneja, mkurugenzi wa michezo, mmoja wa wakufunzi katika akademi ya vijana au hata kutoa ushauri kwa washambuliaji.
Pourquoi pas directeur sportif? Pourquoi pas entraîner à l'académie? Pourquoi pas être conseiller des attaquants?
Kuna mengi ya kufanya kwa sasa na ninatafakari nini ambacho naweza kukifanya kwa ubora zaidi katika klabu.
Il y a plein, plein, plein de choses. Maintenant, le moment opportun, je m'assierai et puis je verrai ce qu'il y a de mieux, ce que je peux apporter de mieux à
Na shirikisho la riadha duniani IAAF limethibitisha kuwa Urusi imekubali adhabu ya kufungiwa kutoshiriki mashindano ya kimataifa ya riadha kwa kipindi kisichojulikana. Mapema mwezi huu Urusi ilisimamishwa kwa muda kutoshiriki mashindano yoyote ya kimataifa ya riadha baada ya ripoti ya shirika la kuzuia utumiaji wa dawa za kusisimua misuli katika michezo kusema kumekuwa na utumiaji uliokithiri wa dawa hizo miongoni mwa wanariadha wa Urusi, na hilo limekuwa likiendelea kwa ufadhili wa mamlaka za nchi. Taarifa ya IAAF imesema kuwa Urusi itashirikiana kikamilifu na wakaguzi watakaotoa uamuzi ikiwa nchi hiyo inaweza kuruhusiwa tena katika mashindano ya riadha. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Hashim Bega anasema kama unavyoona hapo, anasema wazazi ama walezi ndio chanzo cha ndoa hizi na mara nyingi huwa za kulazimishwa. Ni kuhusiana na taarifa zile za ndoa za utotoni. Chanzo kikubwa anasema ni tamaa ya pesa ama mali kwa wazazi. Ali Mdeme kutoka Zanzibar anasema sio kosa lao, ni wazazi. Sisi wenyewe tutie mkazo tu kwa watoto wetu, tujue sasa dunia imebadilika. Na Jackson Goti anasema suala la ndoa za utotoni limezidi kukithiri, serikali iweke sheria kali kukabiliana na tatizo hilo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na pia matangazo yetu ya redio. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Akiendelea na ziara yake barani Afrika, Papa Francis ausia ustahamilivu wa kidini alipokutana na viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo katika siku ya pili nchini Kenya. Mapema leo maelfu ya watu wamehudhuria misa maalum mjini Nairobi. Na hatimaye jaribio la kuangusha bomba la Dohani halikwenda kama lilivyotarajiwa. Mabomu mawili yalilipuliwa lakini haikutosha kuiangusha. Mkongwe wa shughuli za bomoa bomoa alitarajia kutumia mashine na uchumbua kumaliza kazi hiyo. Badala yake dohani hiyo ikaangukia juu ya gari lake na akakwama ndani. Wenzake pamoja na binti yake walikimbilia eneo la tukio. Bahati baada ya muda aliibuka amechunika, kajaa vumbi, lakini yupo hai na mzima. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Tukutane tena kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Usiku mwema.